Haya, tunaye kwenye line, yeye ni Dr. Shamiru Ismail, na yeye fani yake ni daktari. Habari za asubuhi mheshimiwa.
Salama kwema.
Safi sana. Kwanza pole kabisa na ajali, pole na majanga ambayo yametokea.
Asante.
Binafsi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, majeraha yanaendelea kupona.
Nashukuru sana. Kuna mahali umeumia umia?
Nilipiga kwenye viti, kwa hiyo kuna sehemu kuna uvimbe kwenye kichwa, lakini toka jana naendelea kupungua. Natumia dawa, kwa hiyo naweza kupungua muda si mrefu kapona.
Pole sana. Ulikuwa umekaa labda eneo lipi kwenye ndege? Katikati, mbele, kwa karibu na rubani au nyuma kabisa?
Mimi huwa nimekaa katikati kwenye siti kama ya 8 hivi nadhani. Ilikuwa ni katikati ya mwanzo na mwisho.
Na una kumbukumbu gani wakati labda wa ile hali ya hewa ilianza kubadilika?
Hali ya hewa ilibadilika nadhani tulipolianza ziwa Victoria kuelekea Bukoba mjini. Tumekuja lakini kulikuwa kuna wingu kimsingi na ziwa lilikuwa halionekani vizuri, na tulipokaribia Bukoba kukawa kuna wingu la mvua,
Ndio.
kwa hiyo kiza ikawa kimeongezeka zaidi. Basi rubani akatuambia kwamba bana, chini huku naona kuna wingu, sioni vizuri uwanja, kwa hiyo tunaweza tukazunguka tuangalie tena, ikishindikana tutarudi Mwanza. Kwa hiyo tulizunguka tukaelekea maeneo ya Misenyi, tukarudi huku Bukoba vijijini, tukarudi Muleba, lakini tunaona chini.
Ulikuwa unaona dirishani?
Mimi nilikuwa niko siti ya dirishani, kwa hiyo nilikuwa naona mazingira ya chini, hali inabadilika, naona kwa maeneo yote ya tofauti na Bukoba mjini ndio kulikuwa kuna wingu la mvua na mvua ilikuwa inaonekana inanyesha, lakini maeneo mengine huko yalikuwa clear. Kwa hiyo lakini sikuwa na shaka ya kwamba maybe kuna kitu kinaendelea. Yeah, basi tumezunguka zunguka hivyo, akatuambia baada ya dakika 10 tunatua uwanja wa Bukoba mjini. Baadaye tukaupita, tukazunguka, tukarudi Misenyi, tukarudi. Baadaye akasema baada ya dakika kama 6 ndio tunatua tena, lakini tulizunguka zaidi ya dakika 20. Mwisho wa siku tulipo dakika 6 alizosema hazikufika hata dakika 6 kama dakika 3 2, ikawa tumefikia kishindo kikubwa kinakika. Na immediate yeye hakuandaa, kwa hiyo hamna mtu aliyekuwa anajua kinachoendelea.
Mliandaliwa kwa ajili ya
Yeye alikuwa aliwaaminisha raia kwamba tunaelekea kutua. Kwa hiyo ikawa kuna nadharia ya kwamba labda uwanja hauko vizuri, hauoni, lakini sisi kwa tukichungulia tunaona maji na nini, na waliokuwa pembeni walikuwa wanaona uwanja. Lakini tulipotoka huko nje ilikuwa kuna essence nyingine ya kwamba huenda alitaka kufungua matairi ikashindikana. Kwa hiyo hatujui ilikuwa ni hitilafu ya ndege au ni hali ya hewa, lakini katika logic ya kawaida ilikuwa ni hitilafu ya ndege. Mimi ingekuwa ni hali ya hewa, ilikuwa muda tuliozunguka, na kama hayo mafuta alianza kuyamwaga, ina maana ilikuwa ni hitilafu, sio issue ya hali ya hewa. Kwa hiyo ingekuwa ni hali ya hewa angezunguka akarudi Mwanza, tukatuma Mwanza, sababu kutoka Bukoba mjini kwenda Mwanza ni kama nusu saa dakika 25, na muda tuliozunguka pale juu na kutuambia tunakuwa ndani ya dakika 10 ni zaidi ya dakika 20 tulizozunguka.
Kuna kele ndio, endelea.
Baadaye na kwenye ndege hakuwa na mlio wote kwamba mdomo hamna. Kwa hiyo ni kitu ikitokea ghafla, na hiyo za dakika 6 akawa ametua, amepiga kwenye maji, lakini hakuwepo na maandalizi ya watu psychologically kwamba kuna hali iko hivi na hivi na hivi.
Ile nani ya oxygen ilishuka?
Yaani ni kitu kilitokea ghafla. Kuna watu ambao waligonga wakawa conscious, akili zao zipo, ambao ndo waliweza kuhangaika hangaika.
Ndio.
Actually ilipopiga immediately maji, kwa sababu alipiga na ubavu, kwa hiyo ikavunja bawa moja, kwa hiyo maji yalitoka mbele huku mlango ukiwa hujafunguliwa wa dharura. Kwa hiyo ndege kwa sababu alipiga kwa uelekeo wa kuichoma, Kwa hiyo maji yalitoka mbele kwa abiria wa mbele kurudi nyuma, na yaliingia ndani ya muda huo, yani haikupita dakika au dakika mbili, ilikuwa ishatufikia sisi huko kwa katikati na nyuma.
Kwa hiyo maji yalikuwa yanatoka mbele yanakuja huku nyuma.
Kwa hiyo wanatoka mbele anarudi nyuma. Kwa hiyo wale waliopigwa na viti au wakawa na shock, na maana walikaa kwenye viti, hapakuwa na usaidizi.
Na
Mtu aliyekuwa conscious alikuwa na uwezo wa kuanza kuhangaika sasa. Mara ya mwisho maji yamejaa, haujui ufanye nini, ushakubali matokeo. Baadaye ndo Mwenyezi Mungu akasaidia, ukafungua mkanda, ukaelea kwenye ndege ndani, ukaelea kwa juu, ukaanza kuvuta hewa, ndio nguvu ikapatikana ya kuanza kutoka nje. Lakini wale, kwa sababu nilikuwa nimekaa naye alikuwa usingizini, na nimepata taarifa amekufa. Na waliokuwa mbele yangu wengine, aliyetoka mmoja alitokea kwenye bawa la ndege pale iliko katika. Kwa hiyo maji yaliingia immediately.
Kwa bawa ilivyokatika iliacha penyo.
Yeah, maji yalikopita. It means kama isinge katika bawa maji yasingeingia, kwa hiyo ingeelea maybe. Lakini na by the way ni manyumba ya pilot aliangalia aingize vipi, na maana angeingiza kama inatua ingeteleza kwenye maji, so unajua ikiwa high speed inaweza kuteleza kwenda nchi kavu. Kwa hiyo ina maana madhara yangekuwa ni makubwa zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunampongeza pia pilot jinsi alivyo. Kwa hiyo aliilaza bawa moja ndani ya maji, sisi tulihisi kwamba ndio ilipunguza spidi ya ndege, kwa sababu distance ya kutoka pale kwenda nchi kavu ni mwendo wa dakika moja kwa boti ya engine.
Ndio.
Na mtu wa kwanza kufika kwenye ndege alikuwa ni mtu wa kasia aliyeona ndege inaanguka. Changamoto nyingine ni watu wa uokoaji. Alikuwa alerted mapema hali ya hewa juu ya kitu kinachotokea kwenye ndege. Kwa hiyo tulitarajia kwamba waokozi, watu wa marine maybe watu wa uzimamoto walikuwa wameshajiandaa pale ndege inakita, kwa sababu alikuwa ni umbali mdogo sana. Kama mtu wa kasia anaweza kupiga kasia akafika kwenye ndege ndani ya dakika 3, 4, 5. Simizi kwa mtu ambao ndio shughuli yake, yupo ofisini kwa ajili ya kushughulika na hizo shughuli, alikuwa na uwezo wa kufika mapema kwa sababu amejiandaa kwa hiyo hali. Kwa hiyo waliotoka mwanzoni walisaidiwa na wavuvi waliokuwa jirani. Baada ya hapo, nadhani mimi nilikuwa ni mtu wa pili au watatu kutoka mwisho kutoka. Kwa hiyo wengi wamekufa kwenye mikanda wakiwa wapo kwenye viti. Unaona, kama angefika mtu maybe ana uwezo wa kuogelea, ana oksijeni labda, ana mitungi ya oksijeni ya madaiva, kwa sababu kile kina ni kidogo, madaiva walikuwa na uwezo wa kuingia kwenye ndege na wakatoa wale abiria na nini. Mimi kwa ufahamu wangu na kwa hali nilivyoiona ndani.
Bwana poleni sana, na yani kwanza nakutakia upate kupona ukiwa salama kabisa, tumshukuru Mungu kwa hilo.
Yes.
Tumeambiwa kwamba awali kwamba kuna report kwamba walikuwa wanaendelea na mawasiliano na marubani.
Ya, inasemekana kwamba kwa sababu sisi kwa tuna kijana aliyefika wa kwanza. Baada ya mlango wa ndege ulifunguliwa kutoka nje, wakati wa ndani wakifanya juhudi, inaonekana mlango ulishindikana. Sasa yule aliyefika wa kwanza alitumia kasia yake kuvunja mlango, ambapo alisaidia watu watoke nje. Sasa unaona, sasa waliotoka wa mwanzo waliokuwa viti vya nyuma walitoka wakatoka wakatoka, waliopata bahati ya kufungua mikanda wa katikati na baadhi na wenyewe wakatoka, sababu ina maana meli ilikita kwenye kichwa, kwa hiyo nyuma ilikuwa kuna sehemu fulani ya uwazi ambao iliruhusu watu kupumua na kufikiri sasa ni kitu cha kufanya. Hosteria akawa anapambana kufungua mlango kwa wamejiroki na baadhi ya watu waliokuwa nyuma. Baadaye alitokea mtu nyuma ndiye akawa amegonga ule mlango kutoka nyuma, akawa amevunja, watu wakaingia wakatoka.
Kwanza nikupe pole sana. Mungu aendelee kukutibu upate kupona urudi kazini. Wewe ni daktari wa kitu gani?
Yeye ni mtaalamu wa macho.
Mtaalamu macho. Pole sana ndugu yangu.
Rai ni kwamba mimi nadhani Yaani ishu kubwa pale si ishu ya vifaa, ishu ni ya ufahamu, ni kitu gani kifanyike kwa wakati gani, kwa sababu ni simple, yani simple physics ambayo ingeweza kusaidia mtu kufa.
Mm.
Angekufa kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu kwamba hawezi kuokoa kifo kishafika, lakini at least ile juhudi ambayo ingefanywa na wanaojua, kwa sababu watu wanakaa darasani kusomea shughuli za uokoaji. Sasa inapofikia hali mtu anazunguka zaidi ya dakika 30, hakuna decision yoyote inayofanyika huku nchi kavu ya uokozi. It means tungeanguka mbali zaidi ya nchi kavu, tusingepata usaidizi kabisa, maana maji yangetuzidi, kwa sababu watu wa kwanza kutoka hawakukuta mtu yeyote nje. Kwa hiyo wakawa wanashikiliwa na watu wa ndani ili wasizame. Baadaye ndio ikaja boti ikawasaidia.
Mm. Oh, pole sana juu.
Kwa hiyo ingekuwa kuna waokoaji jirani, kwamba tukio linatukia na huyo pilot ameongea naye watu zaidi ya lisali moja mawili, na kina cha pale sidhani kama ni kina kirefu kushindwa kusaidia kwa mtu ambaye anajua ndo kazi yake. Mimi mwenyewe naweza kushindwa, lakini ambayo ni kazi yake diver anaweza kufanya, kwa sababu kama wavuvi walikuwa wanazunguka wakakatazwa, ina maana mtu ambaye ni specialist wa hizo mambo alikuwa anaweza kufanya chochote ambacho kingewezekana. Ikaonekana ni juhudi, usingeweza kuzuia kifo, lakini umefanya juhudi ambayo watu wamekufa bila msaada, na wale walioweza kutoka ni wale walioweza kujivuta kutokea mlangoni. Kwa hiyo ina maana wale waliofungwa kwenye mikanda, waliozimia, waliopata shock, waliofanyaje, walibaki kwenye mikanda. Na kwa hiyo ndio changamoto hiyo.
Asante sana ndugu, tunakupa pole sana tena kwa mara nyingine, na tutaendelea kujenga taifa.
Asante.
Na baada ya waziri mkuu kuagiza kwamba kamati iundwe kwa ajili ya kuchunguza kilichotokea, basi tutasubiri kuona matokeo ya ripoti itakavyokuwa.
Yeah. Asante.
Na kutakia siku njema na upone salama.
Asante.